Na Mungu. Mchana wa leo tunaachilia mamlaka tukisema shetani hawezi kutudanganya tena, shetani hawezi kutupumbaza tena, shetani hawezi kutufunga tena.
Amen. Amen. Amen.
Raundi hii tuna neema ya Yesu Kristo inetupa kuzijua hizi ni ila za shetani.
Amen. Amen.
Jina la Yesu libarikiwe. Sasa nataka tuje kwenye kitabu cha Ufunuo, niweke msingi kwenye kitabu hichi cha Ufunuo wa Yohana ile 20 mstari wa 12.
Amen.
Kitabu cha Ufunuo, soma haraka haraka ili tujue kazi za shetani. Ha?
Ufunuo 20 mstari wa pili.
Ndio.
Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani,
Akamshika yule joka, yule joka wa zamani ambaye tunamsoma kwenye kitabu cha Mwanzo, joka wa zamani aliyewadanganya Adam na Eva, ambaye ni Ibilisi shetani, akamfunga miaka 1000, akamtupa katika kuzimu, akamfunga kule kuzimu, akatia muhuri juu yake ili asipate kuwadanganya mataifa tena.
ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000, akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena.
Tunaona kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana anaonyeshwa kuna siku au kuna majira yanakuja, shetani huyo aliyewadanganya wanadamu kwenye bustani ya Eden, kuna wakati utakuja atakamatwa na malaika, atapata kufungwa miaka 1000 ili asipate kuwadanganya tena wanadamu. Tafsiri yake ni nini? Leo tuko kwenye dunia hii, shetani anaendelea kudanganya watu, na ndio maana unaona watu wengi hawapendi mambo ya Mungu, tayari wamedanganywa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kanisani watu hawaonekani, akija kanisani anahisi anakuja kupoteza nafasi, tayari amedanganywa. Kuna mambo mengi ambayo wewe unatembea unayatenda, unafikiri ni sauti ya Mungu inakusukuma, kumbe kuna sauti ya shetani imeongea, lengo lake ni kukudanganya. Mchana wa leo Bwana ameachia neema hii ya kwamba kila aliyeisikiliza sauti ya shetani iliyopata kumdanganya, sauti hiyo ya shetani ninaifunga kwa jina la Yesu Kristo isipate kudanganya maisha yako.
Amen. Amen.
Kuna wengine hapa tungekuwa mbali sana, tungekuwa watu wakubwa sana, tungekuwa watu wenye destiny kubwa, lakini kwa sababu tulisikiliza sauti ya shetani, leo tuko kwenye struggle, tuko kwenye mapito, tuko wanalia.
Amen.
Sijui kama naongea na watu hapa, kwa sababu waliruhusu shetani akawadanganya.
Amen.
Kama Adam na Eva waliporuhusu shetani akawadanganya, wakaacha mema, walipangiwa kukaa kwenye bustani wailime na kuitunza. Wao walikuwa watakiwi kula kwa jasho, walikuwa watakiwi kuzaa kwa uchungu, hiyo ilikuwa haipo. Waliambiwa wakae kwenye ile bustani wastarehe, wale bata pale, lakini shetani alipowadanganya mateso yakaanza kwa mwanadamu hapo kwenye bustani ya Eden.
Amina.
Nini shetani anapambana? Nini shetani anataka kwa mwanadamu? Anataka huyu mwanadamu aliyeumbwa na Mungu asipate kufurahia baraka za Mungu. Ndio maana leo tuna kundi la watu wengi wanaolia kuliko wengi wanaofurahi. Ukianza kutembea hapa, mama niambie, atakwambia yani, mama, mimi mtumishi wa Mungu, mimi na shida hii na hii na hii. Unajiuliza kwa nini? Kuna sehemu waliruhusu milango, shetani akawadanganya, wakaendelea kutembea kwenye mapito, wakaendelea kutembea kwenye maisha magumu. Nataka nikwambie, kama sio shetani kuwadanganya Adam na Eva, leo tungekuwa tunaishi na simba, tunaishi na tembo,